Haleluya. Unaposikia sauti hii hata ukiwa nyumbani, yamkini na magonjwa yamekutesa, yamkini na shida zimekutesa, yamkini mgonjwa hawezi, hautembei, ni kipofu hauoni. Sogea hapa uone matendo makuu Mungu anafanya. Jana nimeanza nikasema jana, nahubiri kwa habari ya nyakati za mwisho au kwa habari ya siku za mwisho. Kwa jana nilifundisha kwa habari ya dalili za siku za mwisho, na leo nitaendeleza hapo kwa habari ya siku za mwisho. Na wale ambao hawakuwepo jana, leo nitakuwa na kasia mambo machache sana ambayo jana sikuyagusia. Tarudia haraka haraka, nitakazia machache ambayo sikuyagusia. Na siku ya kesho tutakapohitimisha mkutano, nitakuwa nafundisha kwa habari ya mlango wa neema iokoayo katika nyakati za mwisho. Kesho nitagusia kwa habari ya mlango mkubwa wa neema iokoayo katika nyakati hizi za mwisho. Mlango wa neema hujafungwa bado. Iko neema na Mungu anakupenda. Hata kama maisha yako yamekuwa ni maisha ya kujichafua namna gani, bado uko mlango wa neema hujafungwa. Kesho tazungumza hapo. Lakini leo nimalizie kwa habari ya nyakati, dalili za nyakati za mwisho. Nalisoma kitabu cha Mathayo sura 24 ule mstari wa kwanza na kuendelea. Tasoma hapo Mathayo 24:1, na habari hizi pia zinapatikana kitabu cha Marko 13. Andiko anasema Yesu akaenda zake, akatoka hekaluni, wanafunzi wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amin nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima Mzeituni, wanafunzi wake akamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na mwisho wa dunia? Wakamwambia, tuambie, ni nini dalili ya kuja kwako na dalili ya mwisho wa dunia? Kwa maana akasema, nagusa kwa habari ya dalili ya mwisho wa dunia na dalili ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Maandiko yanasema Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa maana kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Ninyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutokea, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litainuka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme, na kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye ambaye ataokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda wa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Napenda hii 14 anasema tena habari njema za ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote. Kwenye Biblia anasema sharti injili ihubiriwe kwenye mataifa yote. Sharti, lazima injili ihubiriwe. 24 maandiko yanasema kwa maana tutokea na Kristo wa uongo na manabii wa uongo, na watatoa ishara kubwa na maajabu wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Tazama, nimekwisha kuonya mbele, basi nimekwisha kuambia hata nikishia hapo. Niongezea pia kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza, na pia niongezea kitabu cha Isaya sura 24. Hivyo vitabu sitavisoma kwa sababu ya muda, kusudi nipate nafasi ya kuendelea vizuri na wewe ambaye haukuwepo jana. Na hiyo kufuatilia mafundisho yanapatikana kwenye mitandao ya kijamii, yanapatikana kwenye YouTube account yetu ya kanisa la Salvation Gospel International Church, yanapatikana mafundisho haya.
Ukifuatilia utayakuta kabisa ya jana na leo pia utayakuta, na tuko live na ambao unatufuatilia mahali pote ulipo live, basi Mungu akubariki, Mungu akufuatilia na itakuwa ni baraka kabisa kwako. Na mimi utabarikiwa na Mungu atakubariki kabisa. Kwa jana nilisema tunaishi kwenye nyakati za mwisho ambazo Yesu mwenyewe tabiri akatuonyesha kwamba tuko nyakati za mwisho. Na hii Timotheo anaandikiwa na Paulo anamwambia nyakati za mwisho zitakuwa nyakati za hatari. Zitakuwa nyakati za hatari sana. Na sisi unaponisikiliza leo wewe, nimekuja kuambia kwamba tunaishi kwenye nyakati za mwisho. Nyakati za mwisho. Na Mwenye Bwana ametupa mzigo au amenipa mzigo kuzungumza kwa habari ya nyakati za mwisho. Kuna mambo kama matano ambayo unahitaji kufahamu kwa nini tunahubiri kwa nyakati za mwisho. Why are we preaching ujumbe kwa habari ya nyakati za mwisho? Siku aina nyingi za injili tumefundisha kwa habari, tumekuwa tunakuambia kwa habari ya mafanikio, utabarikiwa kila unapoenda. Lakini kama kuna injili ambayo hailengi kuokoa moyo wako, kama kuna injili ambayo hailengi kusaidia maisha yako baada ya sasa, kama kuna injili ambayo hailengi kusaidia kwenda mbinguni baada ya maisha duniani, hiyo injili itakuwa haifai sana. Injili ya kwanza ni ile ambayo inakuandaa kwenda mbinguni, maana maandiko yanasema ya kwamba tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na hayo mengine mtaongezewa. Kwa jambo la kwanza la injili, lazima injili ibebe hatima maisha yako ya baada ya sasa. Maana maandiko yanasema ya kwamba dunia inapita na tamaa zake, lakini wale ambao wanashika kweli ya Mungu hao wanakaa hata milele. Sema amina kama unaelewa hayo. Kwa kama kuna aina ya injili ambayo haikuandai kutana na Yesu, hiyo injili haiwezi kusaidia. Kama kuna injili ambayo inakuandaa kuwa bilionea duniani, lakini haikuhakikishii hatima ya wapi utaenda baada ya dunia hii ya sasa, hiyo injili bado imepwaya. Injili ya kweli lazima ikwambie kwamba Yesu anaokoa msalaba. Injili ya kweli lazima iutaje msalaba, itaje ya kwamba Yesu alipa gharama zako msalabani. Ukimwamini Yesu unasamehewa dhambi zako zote. Sema amen. Kwa nini tunahubiri habari za mwisho? Tunahubiri habari za mwisho au nyakati za mwisho kwa ajili ya kuliandaa kanisa kukutana na Yesu. Tunahubiri habari za nyakati za mwisho kwa ajili ya kuliandaa kanisa, kukuandaa wewe na mimi kukutana na Yesu anaporudi. Kanisa la Yesu duniani ni bikira safi ambayo Yesu ameposa kwa damu yake msalabani. Maandiko yanasema ya kwamba kwa kitabu cha Efeso 5:27 ya kwamba Kristo amejichumbia kanisa safi, akaiandaa, akalitakasa ili ajipatie kanisa safi isiyo na mawaa wala isiyo na kunyanzi. Kwa Yesu anatamani anaporudi akute kanisa safi ambalo halina mawaa, ambalo halina madoa, ambalo mavazi yao yanasafishwa kwa damu ya Yesu, ambao ukiona mbele za Mungu hautakuwa na wasiwasi, kwa sababu na uhakika ya kwamba mavazi yangu yamesafishwa kwa damu ya Mwana Kondoo. Kwa maandiko anasema ya kwamba akanunua kanisa kwa damu yake mwenyewe, akaisafisha ili ajipatie kanisa safi isiyo na mawaa, isiyo na madoa, isiyo na kunyanzi yoyote. Kwa Yesu anatamani akiona kanisa aone kanisa safi. Haleluya, haleluya. Kwa tunakuandaa ili ukae kwenye maisha safi, Yesu akija ukutane naye. Lakini namba mbili, tunahubiri nyakati za mwisho kwa ajili ya kuandaa mteule mmoja mmoja. Wewe umeitwa, tunakuandaa. Yesu anaporudi akute uko tayari. Yesu akija atakuta uko tayari, au atakuta umerudi nyuma tayari. Yesu akija atakuta bado unaendelea kwenye wokovu, au atakuta umechoka. Yesu akija atakuta bado unahubiri injili, au utakuwa umeacha kuhubiri injili. Yesu akija atakuta bado Hai, yamkini wainjilisti wazuri, yamkini wachungaji wazuri, yamkini maaskofu, wana majina ya vyeo, wana majina title wanazo, lakini maisha yao yakiwa tayari yamekwisha kufa. Kwa maandiko yanasema kwamba wana majina ya kuwa hai, lakini hao watu wamebakiza majina tu na vyeo, majina tu, lakini wao kabisa wamekwisha kufa. Kwa Yesu anapoleta injili hizi, anataka waliokufa mfuke kabisa, anatamani watu waamke kabisa, walio wako nyakati za mwisho. Yesu anaporudi wasimame imara. Haleluya! Kwa nini tunakuletea nyakati za mwisho? Tunataka mteule ushike sana ulicho nacho. Tunatamani ushike kile ulicho nacho. Kitabu cha Ufunuo 3:11, maandiko yanasema shika sana ulicho nacho, asije mtu akatoa taji yako. Shika sana ulicho nacho, asije, sio Mungu hata shetani. Mtu anayechukua taji yako sio shetani, anayechukua taji yako ni mtu. Kwa kanisa likae macho. Haleluya, haleluya.